Usafi na mazingira ilikuwa na watumishi wawili walioajiriwa, akiwamo Mchaga na Mpare. Huyu Mchaga alikuwa anakaimu mkuu wa idara hiyo, naye Mpare alikuwa ndiye alikuwa chini ya huyu Mchaga. Huyu Mchaga hakuwa na sifa ya kukaimu, bali hakukuwa na namna, lazima pawepo na mkubwa ili mambo yaende. Kwa hakika huyu Mpare alikuwa Mpare wa kipekee sana niliwahi kukutana naye maishani mwangu.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
Msikilizaji wangu, kumbuka mimi binafsi nimesoma Same Sekondari mkoani Kilimanjaro. Nimekaa karibu miaka miwili nikikusanya simulizi tele za Wachaga na Wapare. Tangu enzi hizo, hawa ni rafiki wa MwAnA kWeTu.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Huyu mtumishi Mpare aliwahi kuniambia maneno haya: mkuu, cheo nakitamani sana, hasa zile posho zake, lakini sina sifa hiyo kitaaluma na muda wa kusoma kwa sasa sina. Nina mambo mengi, natumia muda huu kutunza watoto na familia yangu huku nikingoja kustaafu. Hapa kazini Mchaga alikuwa anaipambania nafasi hiyo kufa na kupona, huku akisoma kwa nguvu zote ili awe na sifa na apewe nafasi hiyo, ambalo hilo MwAnA kWeTu aliliona ni jambo jema, huku Mchaga akimhofia mno Mpare. Hilo likaibua kutusha lawama tele kwa Mpare nyakati zote, na wakati mwingine lawama hizo hazikuwa za Mpare. Hilo MwAnA kWeTu alilibaini mapema sana, na jambo hilo likasababisha utendaji kazi kudorora, hoja zikiwa atafute mkuu wa idara mpya kutoka eneo hilo au eneo lingine mwenye sifa kamili. Kabla ya hilo kufanyika, mazungumzo ya kina na marefu yalifanyika, na mazungumzo hayo yalikuwa hayana budi.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alisema maneno haya: nyinyi hapa mnatambua tupo katika jengo jipya na zuri la thamani karibu bilioni 4 za Kitanzania. Kukaa katika jengo hili jipya sio hoja. Hoja ni kulitunza jengo hili kwa kufuata kanuni za usafi na mazingira. Hizo kanuni mnazijua nyinyi, sio mimi. Kuna wakati jengo hili linanuka, wakati vyoo vyangu mnaviweka dawa, lakini vyoo vya watumishi hamuweki dawa. Hilo sio sahihi. Japokuwa mnapewa pesa, na hilo halikubaliki. Na waambieni, heri msifanye usafi chooni kwangu, wala msiweke dawa. Wekeni dawa vizuri na fanyeni usafi na kwa kina vyoo vya jumuiya, maana vyoo vya jumuiya vinatumiwa na watu karibu 3500. Na wapeni siri, mimi mara nyingi huwa natumia vyoo vya jumuiya. Waulizeni hawa akina mama ninaofanya nao kazi kwa karibu, na nalifanya hilo maksudi kupima utendaji kazi wenu. Tupo katika kikao hicho na watumishi kadhaa wa idara hiyo. Mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu yupo naye anasikiliza mwanzo mwisho. Katika kikao hicho kikasimuliwa kisa hiki. Mwaka 1996 na hadi mwaka 1998 nilikuwa nasoma Ndanda Sekondari, mchepuo wa historia, Kiswahili na Kiingereza. Nilipokuwa pale shuleni nilichaguliwa kuwa kiranja wa afya, usafi na mazingira. Hapa nilikuwa pia mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo ilikuwa na wajumbe wawili, kijana mmoja wa Kiyao na binti mmoja wa Kimakonde aliyekuwa anafahamika kama Tatu Shaban.
Jamani.
Nchini mwetu hapa Tanzania, tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Msimamizi wa kamati hiyo alikuwa mwalimu mmoja aliyekuwa akifahamika kama Njoole. Kazi kubwa ya usafi ilikuwa inafanyika siku ya Jumamosi, ambapo wanafunzi walifanya usafi wa mazingira yote ya shule ya sekondari Ndanda, mabweni, ofisi, mabafu na vyoo. Alafu Jumamosi hiyo saa 3 kamili ya asubuhi kunafanyika ukaguzi. Ukaguzi huo ukiambatana na mwalimu Njoole, viongozi wa usafi, vilanja wengine na hata walimu wanaosimamia mabweni hayo. Katika ukaguzi huo mwishoni tulichagua wasafi wa wiki na vyumba bora visafi viwili, kimoja kwa wasichana, kimoja kwa wavulana. Majina ya vyumba bora vya wanafunzi wasafi na wa wiki yalisomwa katika ripoti ya wiki nzima mstarini siku ya Jumatatu mbele ya walimu wote na mbele ya mkuu wa shule. Huyu mwalimu Njoole ambaye alikuwa anasimamia usafi na mazingira na kamati yetu nzima alikuwa ni Mndamba wa Morogoro.
Ikumbuke afya yako sana sana, ukiumwa nenda upesi ukajitibie, zifue nguo zako, safisha chumba chako, mtu ni afya. Ukilinde vema sana chakula chako, kifunike kwenye chombo kilicho safi, wasituenzi kisiingie vumbi, mtu ni afya. Uwaue mbu wote nyumbani kwako, yachemshe maji ya kunywa kila siku, uoge kila siku, usafishe meno, mtu ni afya. Afya.
Hawa Wandamba huwa tulikuwa tunawatania ni Mlamu Kaliandili. Mwalimu huyu akitambua kuwa mwanakwetu ni Mpogolo, kila mara alipokutana na mwanakwetu alimzungumzisha Kipogolo, wakati mwanakwetu japokuwa ni Mpogolo, Msele na Chitoga, Kipogolo chake kilikuwa cha ugoko na tena Mpogolo wa Mbagala. Mwalimu Njoole katika kikao kimoja wakati huo akasema maneno haya: huyu mwenyekiti wenu ni ndugu yangu. Wapogolo na Wandamba ni wale wale. Hawa ni ndugu, kinachowatofautisha ni shughuli zao za asili tu. Wandamba tukiwa ni mabingwa wa uvuvi, kuogelea na kupiga mbizi, wakati Wapogolo ni mabingwa wa kilimo. Na ndio maana nimesema, yani mwalimu Njoole anasema yeye ni Mlamu Kaliandili, naye Makwega ni Mseli na Chitoga. Mnapokuwepo shuleni au maeneo ya jumuiya, mwe wasafi. Yani huyo mwalimu Njoole anaendelea, maana mkikiuka kanuni za afya tu mtambue sisi sote, yani wanafunzi, walimu, watumishi, watawa na hata wagonjwa wa hospitali ya Ndanda ambao tunapakana nao, tutaambukizwa magonjwa mbalimbali. Jiulizeni swali dogo, ni kwa nini Baba Abate hadi leo hii anatupatia maji kutoka chanzo chake cha maji, maji safi na salama, anatupatia umeme wake bora bure kutoka chanzo chake cha umeme, na akifanya ufukizo, yani fumigation, eneo lote la watawa wa Ndanda, anafanya eneo letu la shule ya sekondari ya umma ya Ndanda ambayo inamilikiwa na serikali, wala imilikiwi na kanisa Katoliki. Najua hapa hakuna mwenye jibu. Mimi nimesoma Kwilo sekondari enzi za mkoloni. Leo nawapeni jibu ya hilo. Mjifunze maishani mwenu. Kanuni za afya ni kuwa kama mtu mmoja akikiuka kanuni za afya, madhara yake ni kwetu sote, bila kujali sisi ni watumishi wa umma, nyinyi ni wanafunzi wa serikali, ama hawa ni watu wa kanisa. Tutakufa kwa kipindupindu sote. Na hilo ndio maana Baba Abate anatusaidia bure ili jamii nzima isiingie na shida hizo za kiafya.
Kikaoni anazungumza na watumishi wa idara hiyo ya serikali. Mwalimu Njoole kanifundisha hilo mwaka 1996 hadi mwaka 1998 nikiwa kijana mdogo. Kwa hiyo ukisema unaniwekewa mimi dawa za chooni kwangu, unasafisha choo changu vizuri, wakati choo cha umma cha wafanyakazi zaidi ya 3500 haufanyi hivyo, hilo sikuelewi. Hilo tunajiua sisi wenyewe. Pia hapa kwenu swala la mkuu wa idara tumeshalifanyia mapendekezo, kama atatoka ndani ya wilaya hii au atatoka wilaya nyingine, maamuzi yako kwao. Sisi tumeshatimiza wajibu wetu. Kama hao wafanya vetting watatimiza wajibu wao vizuri na kwa wakati, au kama watafanya vinginevyo, hilo ni lao. Mimi na mkuu wa idara ya utumishi, mikono yetu ipo salama. Lakini watakapodemadema wao wenyewe kufanya maamuzi au wakaleta mtu dhaifu, watambue kipindupindu kitaanzia hapa, kitawafuata wao huko huko walipo. Kikao kilimalizika vizuri, na nyuma ya pazia huyu Mpare na Mchaga walibadilika kabisa. Maisha yalisonga na baadaye kuletewa mkuu wa idara mpya wa kitengo hicho.
Clapping hands asking for more. Uncle Arrow, please encore. I give them 1, 2, 3, 4, 5. Rock them with the soca vibe. Hey, yeah, yeah, yeah. Columbia Rock, Columbia Rock, Columbia Rock, Columbia Rock. Music, oh, music, oh, music, oh, music, oh. Take me back, Colombia. Let we rumba, huh? Take me back, Colombia. Let we salsa. Colombia, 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 Colombia.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya zipo tele. Makala haya yenye visa vya mkasa vya kweli vilivyokusanywa na MwanaKwetu katika utumishi wa Tanzania kwa nyakati tofauti, ambapo vinaweza kutoa fundisho na maboresho katika utumishi wa umma pahala popote ulimwenguni. Katika makala haya kumetajwa dhana ya choo cha mkubwa na choo cha watumishi wengi. Dhana hiyo unaweza kuibeba si kwa choo tu, bali hata katika mambo mengine ya mahitaji muhimu ya binadamu na kijamii, kama vile chakula. Kama wewe unakula unashiba na walio wengi wanalala na njaa, hiyo ni hatari. Jitahidi kuhakikisha wengine wanapata chakula kama wewe. Ukifanya hilo litasaidia kuepusha balaa kubwa hapo mbeleni. Sote tuige mfano wa Baba Abate pale Ndanda mwaka ule 1996 hadi mwaka 1998, ambapo MwanaKwetu nilikuwa mwanafunzi wa sekondari. Alitoa umeme bure, alitoa maji bure, alifanya fumigation ya eneo lote la Ndanda hadi Ndanda sekondari bure, na hata chakula wakati mwingine kwa wanafunzi alitoa bure, na hata matibabu pale hospitali ya Ndanda alitoa bure. Jambo hilo lilijenga udugu, na ndio maana dhana hiyo hadi leo hii ipo katika akili ya MwanaKwetu. Ina miaka karibu 30 ndani ya fikra na akili za MwanaKwetu, na ndiyo maana linasimuliwa katika makala haya.
La fiesta de música, a Latin soca Trina. Hola, hola, Bogota. Hola, hola, Cartagena. Hey, yeah, yeah, yeah. Colombia,
Kwetu upo? Kumbuka tu, choo cha wafanyakazi lazima kiwe sawa na choo cha mkubwa. Kwa hakika choo cha wafanyakazi lazima kiwe sawa na choo cha mkubwa. Jina langu ni Adeladius Bakwega na kutakia siku njema.